Asante sana kwa kuifuatilia Wasafi Media leo ikiwa ni siku nyingine tarehe 27 Februari 2024. Mimi naitwa Nezia Morris na karibu sana, na leo nimekusogezea story kuhusiana na rapa Diddy ambaye ameingia kwenye msala tena, na hii ikiwa ni mwendelezo wa kesi zake zile zile za unyanyasaji wa kijinsia, ambapo kwa sasa rapa huyo kutoka nchini Marekani ameshtakiwa kwa unyanyasaji wa kingono dhidi ya aliyekuwa producer wake Rodney Jones Jr., ambapo producer huyo ndo amemshtaki rapa Diddy akidai kwamba alimfanyia ukatili huo, yani unyanyasaji wa kingono. Lakini hakuishia hapo tu, akamdhulumu malipo ya uandaji wa album ya The Love Album of the Grid. Katika madai yake hayo, producer huyo Jones anasema kwamba kati ya mwaka 2022 na 2023 alikuwa akiishi nyumbani kwa rapa Diddy, ambapo alishikwa maumbile yake, yani producer huyo ndo alishikwa maumbile yake na Diddy, lakini pia akatakiwa kufanya vitendo vya ngono na wanawake wanaojiuza. In fact si jambo zuri, lakini pia akalazimishwa kufanya mapenzi ya jinsia moja na akalazimishwa kutumia dawa za kulevya na pombe. Vitu vyote hivi ambavyo kwa pamoja tunasema kwamba ni unyanyasaji wa kijinsia. Producer huyo akaongeza kwa kusema kwamba Diddy alimshinikiza kufanya mambo yote hayo huku akimwahidi kwamba atampa tuzo, lakini pia atamfanya awe maarufu na atamtafutia kazi kwenye kampuni kubwa za biashara za muziki. Hayo yote ni kwa mujibu wa Jones ambaye alikuwa ni producer wa rapper Diddy, ni producer mwandaji wa muziki. Producer huyo Jones anasema anamtaka Diddy amlipe fidia ya dola za Marekani milioni 30, takribani shilingi za Kitanzania bilioni 76 na milioni 500. Yani producer huyu anataka malipo hayo kama fidia ya vile vitendo vya kinyanyasaji ambavyo alifanyiwa kati ya mwaka huu 2022 2023. Hata hivyo, wanasheria wa Diddy wameibuka na kukanusha madai hayo na kusema kwamba Diddy hajafanya hivyo na kueleza kuwa Jones ametunga kashfa hizo kwa lengo la kujipatia fedha. As long as tayari ni tuhuma, manake mambo yataenda mahakamani, uchunguzi utafanyika, na kama itaonekana ni kweli basi sheria itachukua mkondo wake, na kama si kweli basi sheria pia itachukua mkondo wake. Maana kumtuhumu mtu kwa shutuma nzito kama hizi alafu ije ibainike kwamba si kweli, utakuwa umemdhalilisha yeye sasa, na ana haki ya kukushtaki pia. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media. Endelea kutufuatilia kwenye kila nyanja, tutaendelea kukuhabarisha zaidi na zaidi.